Rais wa Urusi Vladimir Putin amepongeza ushindi wa Donald Trump aliopata kwenye uchaguzi uliofanyika Novemba 5, 2024 nchini Marekani, ambapo baada ya ushindi huo Trump anatarajiwa kuwa rais wa awamu ya 47 wa Marekani atakapoapishwa Januari 20, 2025. Putin ambaye alikuwa mjini Sochi, Urusi, akihutubia kongamano la masuala ya usalama, alisema kuwa Trump ni mtu ambaye anapaswa kuzingatiwa kwa kuwa mara kadhaa amekuwa akionyesha nia ya kumaliza mzozo baina ya Urusi na Ukraine. Katika mkutano huo, usoni Putin alionekana kuwa na bashasha. Alimwelezea Trump kuwa ni mtu jasiri na ujasiri wake ulidhihirishwa wakati wa jaribio la kumuua mwezi Julai 2024. Putin anasema pamoja na kushambuliwa kwa risasi, Trump alisimama imara kama mwanaume na kusema kwa nguvu, "Fight, fight, fight." Kongamano hilo la usalama mjini Sochi lililohudhuriwa na mamia ya maofisa mbalimbali wa Urusi, ambapo Putin alipoulizwa kama yupo tayari kuzungumza na Trump, alijibu bila kusita kuwa yuko tayari muda wowote kuzungumza na Trump. Ikumbukwe kwamba katika kampeni zake Donald Trump, ambaye kwa sasa ni rais mteule wa Marekani, alikuwa akisisitiza kuwa endapo angekuwa rais wa Marekani, Urusi isingeweza kuivamia Ukraine kwa kuwa tayari alikuwa na mahusiano mazuri na Putin. Trump alienda mbali zaidi na kusema kuwa endapo atachaguliwa kuwa rais wa Marekani tena, atahakikisha anaimaliza vita ya Ukraine kabla ya kuapishwa Januari 20, 2025. Siku ya Alhamis baada ya kutangazwa kuwa mshindi, akizungumza na kituo cha habari cha NBC News, Trump alisema kuwa anajiandaa kufanya mazungumzo na Putin siku za usoni. Msimamo wa Trump kuhusu vita vya Ukraine amekuwa akieleza kuwa ni vita ambayo haina manufaa na haioni ikiisha salama bila kuwepo chokochoko za nyuklia kama vita hiyo haitamalizwa kwa amani haraka iwezekanavyo. Hivyo Trump amekuwa akisisitiza ni lazima kukaa mezani na Putin ili wamalize vita ya Ukraine. Putin ambaye ana mashitaka katika mahakama ya kimataifa ya ICC, ambaye washirika wa nchi za Magharibi wamekuwa wakimshambulia sana na kumlebo kama mhalifu wa kimataifa, lakini kwa upande wa Trump amekuwa akimwongelea Putin kwa heshima na kumwelezea kama ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Jambo hili linaelezwa kuwa litarahisisha mazungumzo baina ya wawili hao. Heshima hii ya Trump kwa Putin wakati wa kipindi cha kwanza cha urais wa Trump aliwahi kuhuishwa na kashfa ya Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani mwaka 2016, ambapo ulimwezesha Trump kumshinda mgombea wa Democrats Hillary Clinton. Hata hivyo, madai ya Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani haijawahi kuthibitishwa na mamlaka za Marekani licha ya uchunguzi kufanyika. Kashfa hii ya kuingilia uchaguzi Putin amekuwa akiiita kama ni tuhuma za kipuuzi. Kwa upande mwingine, Ukraine na washirika wake wa NATO wakiongozwa na rais wa sasa wa Marekani Joe Biden wamekuwa wakisisitiza njia pekee ya kumaliza vita inayoendelea mashariki mwa Ukraine ni kuhakikisha Ukraine inavishinda vikosi vya Urusi au Putin aamuru majeshi yake yaondoke mashariki mwa Ukraine. Huku kwa upande wa Urusi msimamo wake umekuwa ukizidi kuwa mkali kadiri siku zinavyozidi kwenda, ambapo mwezi Julai mwaka huu Putin alitoa masharti mapya ya kumaliza vita hiyo. Katika masharti hayo, Putin alisema lazima Ukraine ikubali kuachia eneo lote la ardhi ambalo majeshi ya Urusi yanakalia mashariki mwa Ukraine, lakini pia lazima wahakikishiwe Ukraine haijiungi na umoja wa kujihami wa NATO. Wakati haya yakiwa yanaendelea, ni kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikuwa akihutubia na kukutana na viongozi mbalimbali wa Ulaya wakati wa mkutano wa kisiasa wa nchi za Ulaya unaofanyika nchini Hungary. Katika mkutano huo, Zelensky amewataka viongozi wa Ulaya kuongeza msaada wao kwa Ukraine ili kuiwezesha nchi hiyo kushinda vita inayoendelea dhidi ya Urusi. Zelensky amekuwa akisisitiza kuwa nchi yao inapambana kwa niaba ya nchi za Ulaya, hivyo ni muhimu kwao kuendelea kutoa misaada. Ameendelea kuwa nchi yao kwa sasa inakabiliwa na mashambulizi mchana na usiku kutoka vikosi vya Urusi. Mashambulizi hayo, ameeleza Zelensky, kuwa yamelenga miundombinu na makazi ya wananchi. Zelensky pia amesisitiza kuwa serikali na watu wa Ukraine Hawapo tayari kuiachia kipande chochote cha ardhi ya nchi yao kwa Urusi, jambo ambalo ameeleza kuwa kwa watu mashujaa wa Ukraine wataendelea kuipigania nchi yao mpaka watakapopata ushindi kamili. Ukiacha misaada ya nchi za Ulaya, tangu kuanza kwa mgogoro wa Ukraine, Marekani pekee imepeleka msaada wa kijeshi wenye thamani ya mabilioni ya dola za Kimarekani nchini Ukraine. Na ripoti za hivi karibuni zinaeleza kuwa baada ya kuchaguliwa kwa Trump hapo juzi, serikali ya Biden itaongeza kasi ya kupeleka misaada ya fedha kwa Ukraine kabla ya kumaliza muda wake hapo Januari 20, 2025. Kwa ujumla, hali nchini Ukraine bado ni tata. Mamilioni ya wananchi wameyakimbia makazi yao tangu kuibuka kwa vita hiyo Februari 2022 baada ya majeshi ya Urusi kuvamia Ukraine. Zaidi ya raia 11,000 wamekufa na wengine zaidi ya 20,000 wamejeruhiwa. Ulimwengu unasubiri simu ya Trump kwa Putin kuona kama itamaliza vita hii ambayo sio tu iliathiri maisha ya watu wa nchi hizo mbili, pia na uchumi wa dunia. Endelea kufuatilia habari za kina za kimataifa kutoka hapa The Chanzo. Mimi ni Jacqueline Kuanda.